News, Makueni.
Idara ya mifugo nchini imeanza mpango wa kuinua wakulima wa mifugo katika kaunti 12 kwa kuwapa suluhu ya kuzuia vifo vya mifugo wakati wa ukame na kuunganisha wafugaji na soko. Akizindua mpango huo katika kaunti ya Kitui, katibu mkuu katika idara ya mifugo Jonathan Mweke amesema kuwa mpango huu utagharimu shilingi bilioni 16.08 ambapo zaidi ya familia 125,000 za wafugaji zitafaidika na mpango huo utakaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 5.
Ni mradi ya kusaidia wafugaji ama wale watu wako na mifugo kuhakikisha kwamba ukame ukifika watakuwa sawa na mifugo yao haitakufa. Tutafanya hivi kupitia jinsi ya kuwapatia bima ama insurance ya mifugo. Hii itahakikisha ukame ikikuja watapatiwa pesa waende wanunue chakula, wapee mifugo yao, wanoneshe, alafu tuwapatie soko waende wauze hiyo mifugo yao, at least wapate pesa mfukoni na mifugo yao isipate kukufa juu ya ukame. Hiyo ndio mradi inaitwa Drive. Tumezindua hapa Kitui. Ni mradi kubwa zaidi ya shilingi karibu bilioni 16, mradi wa miaka 5 na inafanyika kaunti 21.
Wakulima na nataka kuambia wakulima wa Kitui kuwa kuna hii project, tukuwe tayari, kwa sababu kulima na kufuga mifugo ndo njia moja ambayo itainua mapato yetu. There's a lot of money in livestock. Kwa hivyo na Kitui ni mojawapo ya zile counties zitafaidika na hii mpango wa hii project.
Katika harakati za kujitayarisha katika shule za upili daraja ya juu, baraza